Oya, filamu yetu inaanza hapa. Kuna mtoto wa kishua anaitwa Oma na huyu ni mtoto wa kimaskini anaitwa Feiza. Sasa Oma akasema, we na mama yako wote malaya, mnajipendekeza kwa baba yangu. Hivi unafikiri humu mnanuka shida tu? Mara Feiza akampa bonge la kibao. Time hizo anagombana, mzee akaja huko anauliza kuna nini? Muulize mtoto wako. Huyo mfanyakazi ananiambia eti mimi sijui nini. Basi akalambwa kibao hapo na mzee.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Filamu inarudi nyuma, yani flashback, kuonesha maisha halisia ya Feiza na mama yake Adana. Sasa wanaishi kwenye umaskini uliokisiri aisee. Maisha yao yote yanategemea kuuza genge hili, lakini unaambiwa kwamba wauni hawakucheza mbali, wakawa wamekuja hapa. Sasa huyu muuni akasema, wewe bebeni mandazi yote na wewe mikate. Muda huo Feiza anataka kuingilia swala, mamake Adana akasema waache wachukue wanachotaka, chukueni tu kila kitu mnachotaka. Oya, wakabeba maandazi kila kitu. Alafu muda huo Adana akanamwambia, sikiliza, kama mnataka kubeba vitu bebeni, lakini sio mzoee mtoto wangu. La sivyo wauni wakawa wamesepa ise. Feiza alihuzunika kinoma, maana hizo pesa wanazobeba wauni ni nyingi. Mama, kwa hiyo tutavumilia mpaka lini? Mama akasema uhai ni bora kuliko vita. Basi unaambiwa baada ya mauzo mama anakusanya kibunda hapo. Basi kazi yake tu ni kumshukuru Mungu, kidogo alichokipata yeye analizika, na akamwambia Mungu asante. Yaani kila anachokipata kwake yeye ni sawa tu. Sasa huyu mtoto wake Feiza ana ndoto kubwa sana za kwenda chuo kikuu, lakini wameshindwa kwenda chuo kikuu kwa sababu hana pesa. Mama anamwambia usijali mtoto wangu, mimi nitapigana na nitaenda kulipia ada huko chuo. Mama, nilikuwa natamani sana kuja kuwa daktari bingwa hapa, lakini sijui kama ndoto zangu zitafanikiwa. Mama akamkumbatia pale akasema usijali mamako, niko hapa. Akanamtia maneno mazuri tu hapa. Mzigo unatudondosha huku kwa tajiri. Sasa tunakutana mtoto wa kishua anaitwa Oma, akamwita Molini, hivi haya mayai nimekwambia niandalie mayai hapa. Molini akasema lakini bado yanaiva. Akasema kalete hivyo hivyo, muda mrefu mimi nasubiri hapa. Basi muda huo akaletewa mayai hapo. Sasa mayai yaliyoletewa ni mayai ya kienyeji. Akasema sasa mayai ya kienyeji ibidi yaive sana, lakini wewe ndio ulisema nikuletee. Mpumbavu nini? Kwa hiyo wewe unasikiliza mimi au unasikiliza akili zako? Unasema nini? Kwa hiyo unataka nini? Hivi unanipanda mimi kichwani? Unafikiri wafanyakazi wote wana shida? Labda tu nikwambie, mimi kwetu sijaua. Kwa hiyo unaweza nikarudi kijijini kulima na nikatajirika. Kama vipi mimi naondoka na hii kazi naacha leo leo. Kaone jinsi kalivyo. Katoto kama maskini kananukanuka shida tu, kacha kaondoke zake. Unaambiwa Oma anadharau kinoma ni. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na Feiza ametoka kununulia dawa mama yake. Amekutana na wauni. Huyu muuni akasema sikiliza, oya sisi tunakutaka wewe. Unataka kwenda wapi? Hebu sikiliza. Mnataka nini sasa? Sisi tunachotaka tunataka cha chini. Ukitupa tu tunakuachia. Twende zetu mageto tena bila kwa vibao. Sasa huyu muuni akapigwa chini kwa ai, oga umepona? Jamani nimeumizwa. Ai, makenge yangu, makenge. Kamata huyo. Mwisho wa siku Feiza anafanikisha kumfikishia mama yake dawa hapa. Mama akasema kaniletee maji ya kunywa. Sasa mbona kama vile una huzuni? Feiza akasema mama, nasikia ulishai kutembeaga na mme wa mtu. Mama akamwambia hapana mtoto wangu, ila tu babako alivyofariki nilikuwa naishi na mdogo wa babako, lakini sasa babako alikuwa mtu mwema, lakini mdogo wake alikuwa sio mtu mwema, akawa ananitaka kimapenzi, nikawa nagoma goma. Mwisho wa siku mke wake akamnizushia mtaani kama natembea naye ili tu nifukuzwe. Kwa hiyo mama, kutembea na mume wa mtu? Ndiyo mtoto wangu, sijawahi fanya hicho kitu hata siku moja. Roho ilimuuma sana Feiza, na mama ikabidi amhadisie ukweli. Basi Feiza akamkumbatia mama yake kwa mateso yaliyopitia. Unaambiwa watu wanapitia shida duniani ese. Sasa time hizi hapa unaambiwa mzee wake anafika. Huyu mzee wake anaitwa Alfred. Alfred akafika hapa akasema hicho chakula mbona ameshindwa kuandaa? Mwambie aandae. Baba, huyu mfanyakazi alishaondoka. Ameondoka? Ndio, hata kazi yenyewe ameacha. Anadharau kinoma. Sasa mzee akasema hebu ngoja. Kwa hiyo mfanyakazi hayupo tena? Ndio, Molini hayupo. Molini ameondokaje? Wewe ndio chanzo. Sasa sikiliza, ole wako usipojifunza kuishi na watu, wewe ndio utakuwa mfanyakazi humu ndani. Utasafisha mazingira yangu yote na chooni na vyoo vya wageni, la sivyo tutaona. Sasa mzigo unatudondosha leo asubuhi huku tunakutana na bidada yuko duka la dawa hapo. Sasa mama akawa anazungumza huko, fanya haraka bwana, ila anapita barabara na kagongwa na gari. Oya, unaambiwa Adana anagongwa hapo. Sasa alikuwa ni Alfred bwana. Alfred akasema hebu ngoja tumwaishe hospitalini. Mama akawa anagoma maana hana pesa. Alfred akaforce. Wamefika huko hospitalini, majibu ya daktari. Sasa akasema waite, waite. Sasa kaeni hapo jamani. Waambie tu. Daktari akasema inatakiwa mkae wiki moja hapa hospitalini. Mama akawa anagoma pale. Mama akasema hapana, mimi nyumbani kwetu ni mbali.
Lakini mzee hapa akasema, sikiliza, mimi nitamsaidia tu. Kwa hiyo naomba tu twende tukaishi nyumbani kwa muda, kipindi chote hicho ambacho utakuwa unahudhuria hospitalini, ili usinatoka mbali, kwangu ni karibu na hapo. Kweli bwana, Alfred akaichukua hii familia na anakuja kuishi nayo hapa. Alfred alikuwa ni mtu mwema ise. Walivyofika hapa basi wakana shangaa mazingira yamewachanganya kinoma. Alfred akawakaribisha, karibuni ndani. Twendeni ndani. Wakana karibia humo ndani. Oya, unaambiwa walivyofika tu humo ndani sasa wakana shangaa kila kitu, yani hawaelewielewi. Mama yake akashangaa, vipi tena, mbona kaa tuko ikulu? Mzee akawakaribisha. Muda huo akana mtambulisha, anasema huyu ni mtoto wangu anaitwa Oma. Oma, hawa hapo wataishi hapa kwa muda, sawa? Sasa Oma aliweza kuchukia ile kinoma, yani aliwakata jicho vibaya mno. Sasa wamefika huku, hiki ndio chumba hiki. Ah, ise, ubarikiwe mzee, ubarikiwe. Basi tunaambiwa Alfred akasema msijali, kila kitu mtakachokitaka mimi nitawapatieni. Mungu asante. Mama, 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 acha ushamba bwana, wasije katuna sisi washamba bwana, waone kama tunahitaji msaada. Mama akawa anashukuru Mungu tu, maana da aise. Sasa leo asubuhi mtoto akawa anamuomba mzee kwamba amsindikize kwenda kuchukua nguo. Muda huo mzee anataka kutoka, mtoto anauliza unaenda wapi? Baba akasema hebu namba niache kidogo, niko busy. Mzee yuko busy na nini sasa? Ah, si alichukia. Wamefika mpaka mtaani huku. Yaani mzee hakuamini. Wanalala kwenye banda kama la kuku. Basi unaambiwa kwamba akasema haya, kabebe nguo zenu, mimi utanikuta hapa. Sasa mtoto ameingia ndani, amebeba nguo, shangazi kaja. Ah, ila anatoka tu wauni hawa hapa. Oya sikiliza. Sisi tunataka kitumbua, wewe sikiliza. Sio tukimbia wewe, sasa tunataka kitumbua. Time hizo Alfred akashuhudia tukio, huyu mtoto anataka kubakwa. Akakimbia kuja kuwaokoa. We mna shida gani? Sikiliza mzee, usituingilie. Mzee akajitambulisha kuwa yeye ni kauzeni wake. Sasa hata kama ndugu yake. Sisi bwana, sisi tunamtaka huyu. Mnamtaka kivipi? Sikilizeni, nawapeni naira 100. Naira 100? Akatoa kesh. Baba, baba, hatukuwezi. Wakawa wanakimbia, wanachezea pesa wewe. Sasa time hizi hapa muda wa chakula. Basi hapa Alfred akawa anauliza masomo yanaendeleaje kwa huyu mtoto Feiza. Basi mama akasema huyu mtoto hajaendelea na chuo kwa sababu tumekosa ada. Lakini muda huo anazungumza hapo, unaambiwa kwamba yani Adana naye akazungumza akasema ndio hivyo. Alikosa ada lakini alifaulu vizuri tu. Basi mzee akasema mimi nitamsomesha mpaka atakapomaliza. Kwa naomba tu unipe nafasi. Baba haiwezekani umsomeshe. Ah, wakawa nashukuru tu hapo. Asante. Ndio nitamsomesha kwani sio mtoto, ni mtoto. Basi unaambiwa kazila na chakula pale. Hey, unaambiwa noma sana mzee baba. Oya, Adana pamoja na Feiza waliomba msamaha na wakasema tunaomba msamaha kama tumekosea. Baba akasema hamna, mjanikosea. Sasa time hizi asubuhi mzigo unatudondosha, tunakutana na huyu mtoto Oma yuko zake anajilemba hapa. Akapita Feiza akamwita, we dada wa kazi njoo hapa. Samani, na nakuomba ukimaliza huko uje ufanye kazi chumbani kwangu. Akasema lakini mama babako alisema nifanye tu huku, hata kama uje chumbani kwangu sawa. Basi akasema sawa. Haya bwana. Sasa akiwa chumbani huku anakuja huyu bidada. Feiza anasema kwa hiyo nifanye usafi wapi? Anasema kabla ya kwanza kuna mikoba yangu humu ya bei, yani ni bei ghali, usiguse hata kidogo, ile pale juu, na kuna viatu vile pale naendaga navyo kwenye stage. Kwa hiyo nakwamba usiguse hata kidogo, sawa? Yani hakikisha ugusi, na ukigusa tu utaona mbaya. Feiza akasema sawa, ngoja nifanye. Endelea na kazi. Akaendelea na kazi pale. Leo hii asubuhi mzee akawa amemuita hapa. Alfred anamwambia tafadhali wewe sio mfanyakazi, usifanye kila kazi. Basi akawa anamwambia sawa mzee, lakini wacha nipige kazi tu. Basi mzee akamwambia sawa, kwa chochote utakachokuwa unakihitaji kuhusu shuleni sawa. Feiza akasema nashukuru sana, maana umekuwa ni mtu ambaye unatusaidia sana. Yaani ubarikiwe sana. Yaani mzee ni kama babangu vile. Basi unaambiwa huyu mtoto ikabidi tu alipe fadhila kwa Alfred kwa kufanya usafi, kwa sababu mpaka sasa ndani mwa hawana dada wa kazi. Yeye ndo akawa kama mfanyakazi. Lakini kikweli huyu dada sio mfanyakazi. Sasa unaambiwa leo hii hapa, basi unaambiwa, anamwambia mama, yani shuleni leo tumejifunza kitu kizuri sana kwamba wakina mama wote tuwapende. Mama akasema ha, kwa hiyo inakuwaje sasa mimi unipendi? Anasema mama anakupenda vibaya mno. Siku ya leo bwana, kuna huyu rafiki na Oma anaitwa Grace kama amemtembelea hapa. Sasa Grace akawa anasema vipi, wale maskini bado wako humu omba omba? Ndio bado wapo. Sasa akampa mchongo akasema kama vipi tuwapulizie, twende tukachukue dawa ya wadudu tumpulizie ili afe, maana ni kama mdudu. Akafika hapa, mdudu mwenyewe yuko wapi? Ah, huyu hapa. Akaanza kumpulizia pulizia kweli kweli. Nyie mna shida gani? Oma, nini shida? Kuna shida gani? Oma akasema jamani, kambu haka, ngoja tukapulizie.
Tumekakomoa. Sasa naambiwa akawa ameendelea tu kupuliza. Sasa kaja hapa akasema, we vipi? Oma, hiki ni chakula lakini hata kama wewe na mama yako ni malaya mnajipendekeza kwa babangu ili awatongoze. Oma, unasema nini? Oma akasema, we ni malaya. Aisee, Faiza akaingilia hapa akapiga kibao. Babake anakuja hapa, Alfred anauliza nini? Muulize huyu. Mimi si hawa watoto omba omba hawa. Baba akasema ni omba omba. Wewe ulikuwa unawaambia nini? Sasa hapa Faiza akasema alikuwa amemtukana mama na mimi kuwa tunajiuza kwako. Ni kweli umefanya hivi? Ndio. Sasa sikiza, toka hapa na uwaombe msamaha. Lazima uombe msamaha. Baba aliweza kuchukia kinoma. Sasa mida ya usiku radi mvua zinapiga huko nje. Sasa huyu mtoto anaogopa radi kinoma noma. Sasa wakati huo tunamuona hapa Faiza anaamka kutoka usingizini, anasikia sauti za makelele upande wa pili. Akaamka taratibu. Hizi kelele ziliweza kumvuta kweli kweli. Hizi kelele zinatoka wapi? Sasa kumbe ni chumbani huko kwa bidada Oma. Oma anauweseka kinoma, unaambiwa. Analia, niache, niache, staki. Hey, ikabidi tu hapa bidada aingie huko chumbani. Sasa unaambiwa kwamba alikuwa ameenda kuchukua maji ya kunywa bwana. Sasa baada ya kusikia hizi kelele zimezidi, anapanda juu huku chumbani kwa Oma. Oya, anamkuta Oma yani yuko kwenye hali mbaya. Amka, amka, Oma, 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 Oma. Oma ile kukurupuka. Niache, niache, niache. Oma, shida nini? Niambie kuna tatizo gani? Basi Oma akasema naomba tulale wote. Unaambiwa waliweza kulala pamoja. Yaani kwa sasa Oma analia tu, lakini huyu bidada Faiza hakutenda mabaya, ikabidi atende mazuri kwa adui yake. Sasa unaambiwa wakawa marafiki aisee. Ice cream wakavuta wakana kula pamoja hapa. Wanagonga mastori kama kawaida. Kwa sasa wakawa wanapiga stori kama kawaida aisee. Vipi? Naomba ule tu wewe. Na wewe kula pia. Basi kama amempatia pale, basi asema ni kila mimi naona kula. Wakawa wanagonga mastori kama kawaida. Tunaona wamekuwa marafiki wa kawaida tu. Wakati walikuwa ni maadui aisee, huwezi kuamini. Sasa unaambiwa kana anasema kwa nini unaogopa sana radi? Alivyoulizwa swali hilo, alitetemeka kidogo Oma, akasema hamna. Kuna kitu tu kilitokea. Niambie basi. Sasa wakana piga piga story hapo mpaka kunavyopambazuka asubuhi aisee. Sasa leo Grace amemtembelea. Akasema weka inzi. We omba omba bado upo kwenye nyumba ya rafiki yangu. Hebu ondoka. Hebu hivi hivi wewe nikalete sasa hivi dawa tukupulizie. Anakuja muda huo Oma. Oma anauliza nini? We, nani inzi? Kwa hiyo huyu ni inzi? Ndio, huyo sio ni mtoto wa kimaskini. Unamtukana rafiki yangu. Ila wewe ndo na wewe ndo kweli. Unatembea unakuwa unaongea na vitoto vya kimaskini. Hiki ni kitoto cha kimaskini. Basi unaambiwa kwamba akasema hajakuumiza. Ndio, hajaniumiza. Sasa huwezi kuamini. Hapa pakamgeukia rafiki yake Grace na kumfukuza. Basi akasema rafiki yangu, kuanzia leo wewe ndio utakuwa rafiki yangu. Mimi hiyo sitaki wewe tena rafiki yangu. Siamini. Yaani basi sawa. Haya bwana, wakana piga mastori hapo, unaambia akasema twende tukaangalie TV basi, twende pamoja. Wakana sogezana hapo mpaka sebleni. Wanaenda kucheki movie moja hivi ya DJ Panadol aliweza kuitafsiri. Sasa time hizi hapa wakana msikiliza DJ Panadol. Oh, sikiliza. DJ Panadol. Oh, Moisa vipi? Nikungate. Wapo wanaangalia ya DJ Panadol aliyotafsiri King Kong. Time hizo hizo mamake anakuja Adana hapa. Sasa nakuta wawili hawa wanapiga story. Anasema nikupokee. Muda huo anakuja hapa Oma anamwomba msamaha kwa kila kitu alichokuwa amemfanyia huyu mama. Adana akasema usijali, kila kitu kiko sawa, mimi nisha kusamehe. Basi unaambiwa kwamba Adana anamsamehe, anamwambia njoo nikukumbatie, wewe ni mwanangu kabisa ise, nakupenda vibaya mno Oma. Oma, nakupenda vibaya mno sawa, afu wewe ni mtoto mzuri. Unaambiwa kwamba huyu mama akawa amemsamehe pale, basi anapokea na anaenda yeye leo kupika kwa mara ya kwanza ise. Mama akabaki tu anashangaa, akamwambia mama ndio hivyo. Unaambiwa kwamba siku zikawa zinaenda, sasa leo ikabidi amsimulie nini ambacho kilimfanya mpaka awe anawachukia watu. Akasema kuwa wakati na miaka 14 tupo kwenye safari, unaambiwa mvua ilikuwa inanyesha radi kama hizi, mamangu akapata ajali. Lakini mamangu alipata ajali kwa uzembe wangu mimi. Akamwambia hapana, sio kwa uzembe wako wewe. Yote haya yanawezekana lakini hapana. Akasema babangu alinichukia kuanzia hapo kwa sababu nilikuwa na fosi kuwahi, walitaka wasimame ila mimi nikawa na fosi kuwahi. Kuwahi masomo yangu. Akasema babako hawezi kukuchukia, wazazi hawachukiagi watoto hata siku moja. Hebu nyamaza tu sawa? Babako yuko vizuri na hakuchukia wala nini. Basi unaambiwa tangia hapo akawa anawachukia binadamu vibaya mno, kuficha maumivu yake ikabidi awe anawanyanyasa watu. Kwa hiyo mpaka leo anaogopaga radi. Ndio maana mvua ya jana usiku aliweza kuiogopa. Akasema sawa, mimi nafunga mdomo tu. Alicheka kishenzi. Basi unaambiwa kama shosti. Time hizo Alfred anarudi kutoka kazini, anakuta watoto wanapiga story.
Na mwisho wa siku naambiwa Oma anasimama anakuja kuzungumza na mzee wake. Baba, naomba unisamehe kwa nilivyokuwa nakufanyia tangia mdogo. Naomba tu nisamehe pia kwa kusababisha ajali ya mama. Naomba tu nisamehe. Baba akamwambia, mama yako nampenda sana, pia na wewe nakupenda. Umesikia? Nimesha kusamehe, alafu mimi hujanifanyia kosa, nakupenda kinoma noma. Basi unaambiwa kwamba Alfred hapa anamwambia kama anampenda hivi. Basi mtoto anasema sawa baba, nashukuru kwa kunisamehe. Siku zinapita na leo matokeo yanatoka, bidada amefaulu vizuri na anatakiwa akamalizie kozi huko Marekani. Basi unaambiwa anamwagaga hapo. Oya, aliweza kupasi maksi ya juu. Watoto wa kimaskini siku zote uwaga wanapataga maksi za juu. Sasa wakawa wamemwaga hapo, ameondoka zake. Sasa unaambiwa baada ya mwaka mmoja anarudi. Oya, sasa hivi wamekuwa ni wakishua kinoma, unaambiwa. Yaani sasa hivi wanamiliki ndinga kama kawaida. Sasa oya, mama anakuja kumwambia oh baby, sasa kuanzia kumbe sasa hivi mshikaji amekuwa amemuoa huyu mama. Basi hawa watoto wakasema jamani, baba vipi? Unaambiwa kwa sababu mshikaji Alfred alikuwa father single na alikuwa mother single, basi wakapendana. Hao kuanzia sasa ni familia moja. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa unyama huu hapa. Hebu tuandikie kupitia comment yako hapo. Unaonaje unyama huu? Hebu tuambie, utakuwa ni unyama mingi sana Mwaisa au tutakuwa tumezingua? Drop comment yako. Natazama filamu hii ukiwa pande zipi mzee baba? Tuambie, wanangu wa Kariakoo, wanangu wa Mbagala, wanangu wa Kivule, wanangu wa Sinza, oya, wanangu wa Mikoleshini, wanangu wa Mbeya town pale, wanangu wa Tunduma, wanangu wa Mbozi, oya, nawasalimia wanangu wa Kyela na wanangu wa Chuga mzee baba, au sio? Wote nawapa hai kupitia jina la DJ Panadol. Hai hai, say hi hapo chini kama kweli nimetaja mkoa unaotokea. Say hi hi hi, bye.